Mkusanyiko wa habari mbalimbali zilizotokea mchana wa leo, zikiwemo zile habari za kimataifa pamoja na michezo na burudani ambayo utaisikiliza hapo baadaye. Mimi ni Chungarunza, karibu katika Dira ya Mchana. Jeshi la magereza nchini limetolea ufafanuzi baadhi ya hoja ambazo zimetolewa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema muda mfupi baada ya kutoka gerezani. Msemaji wa jeshi la magereza nchini SSP Amina Kavirondo ndiye aliyetolea ufafanuzi huo akiwa huko Dodoma mbele ya waandishi wa habari.
Ipo hoja ambayo imesema kwamba ndani ya jeshi la magereza watu wanaishi kama wanyama na magereza ni sehemu ya mateso, sio sehemu ya urekebishaji. Nadhani hoja hii haikuwa na ufafanuzi. Mtu akiishi kama mnyama anaishi vipi kama mnyama? Kwa vile hata wao wameingia pale wakiwa kama ni binadamu na wamehudumiwa na kutoka wakiwa salama. Sasa uthibitisho wa mtu kuishi kama mnyama ndani ya gereza haupo. Gerezani ni sehemu salama na jukumu letu mojawapo ni la kumpokea na kumuhifadhi mfungwa au mahabusu anaingia akiwa salama na kutoka akiwa salama. Sasa ulinganisho wa mtu aliyoko gerezani na kwamba anaishi kama mnyama umekosa mashiko kwa sababu hawakutoa ufafanuzi. Huyo mnyama na huyo mtu anayeishi gerezani wanafanana kwa namna gani? Lakini wakaongelea jambo moja kuhusu ukaguzi maalum unaofanyika kule, kwamba waliweza kuvuliwa au waliweza kukaguliwa na kuweza kukalishwa kwa namna moja au nyingine ili waweze, yani ikiwa wazi. Mi nafikiri tuliweke sawa kwa maelezo yafuatayo. Jukumu letu kama jeshi la magereza ni uhifadhi salama wa mfungwa. Mfungwa anapoingia gerezani anatakiwa aingie akiwa salama na atoke akiwa salama. Usalama huo ni usalama wake yeye binafsi na usalama wa mfungwa mwingine aliyoko kando. Kwa hivyo yako matumizi ya vifaa mbalimbali na njia mbalimbali za kuhakikisha anaingia gerezani asiwe na kitu chochote cha kuweza kuhatarisha usalama wake yeye wala usalama wa mfungwa mwingine. Kwa hivyo hizo skana walizozitaja zitaweza kudetect chuma, zitadetect hiki, lakini gerezani mfungwa anaweza aingize chochote kile ambacho kinaweza kikawa na madhara makubwa kwake binafsi, kwa gereza au kwa mfungwa mwenzake. Na hili halifanywi kwa wao kama viongozi wa Chadema, linafanywa kwa kila mfungwa atakayeingia gerezani au mahabusu atakayeingia gerezani atakaguliwa. Na hili pia linakaguliwa, hata askari kuna namna yao ya kuwakagua. Akiingia gerezani awe katika hali ya kuhakikisha kwamba gereza linakuwa salama, mfungwa anakuwa salama na mazingira ya gereza yanakuwa salama kwa wale walioko ndani. Kwa hiyo huo utaratibu aliozungumzia ni utaratibu ambao unafanyika kidunia katika magereza mengi, kwa sababu ziko njia mbalimbali za kuhifadhi vitu ambavyo ni hatarishi. Kwa hiyo jeshi lina taratibu zake la kupata kitu chochote kitakachokuwa kimefichwa katika mwili wa binadamu. Na hili niliweke wazi, halitafanywa kwa mtu kwa kuzingatia kwamba yeye ni nani. Hapana, yoyote atakayeingia gerezani tutamkagua ili kuhakikisha anaingia akiwa salama, usalama wake binafsi, usalama wa gereza na usalama wa wale atakaowakuta mle ndani.
Naam, ni Amina Kavirondo huyo msemaji wa jeshi la magereza akizungumza na waandishi wa habari huko Dodoma. Mkusanyiko wa habari mbalimbali zilizotokea mchana wa leo, zikiwemo zile habari za kimataifa pamoja na michezo na burudani ambayo utaisikiliza hapo baadaye. Mimi ni Chungarunza, karibu katika Dira ya Mchana. Jeshi la magereza nchini limetolea ufafanuzi baadhi ya hoja ambazo zimetolewa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema muda mfupi baada ya kutoka gerezani. Msemaji wa jeshi la magereza nchini SSP Amina Kavirondo ndiye aliyetolea ufafanuzi huo akiwa huko Dodoma mbele ya waandishi wa habari.
Ipo hoja ambayo imesema kwamba ndani ya jeshi la magereza watu wanaishi kama wanyama na magereza ni sehemu ya mateso, sio sehemu ya urekebishaji. Nadhani hoja hii haikuwa na ufafanuzi. Mtu akiishi kama mnyama anaishi vipi kama mnyama? Kwa vile hata wao wameingia pale wakiwa kama ni binadamu na wamehudumiwa na kutoka wakiwa salama. Sasa uthibitisho wa mtu kuishi kama mnyama ndani ya gereza haupo.
Gerezani ni sehemu salama na jukumu letu mojawapo ni la kumpokea na kumuhifadhi mfungwa au mahabusu anaingia akiwa salama na kutoka akiwa salama. Sasa ulinganisho wa mtu aliyoko gerezani na kwamba anaishi kama mnyama umekosa mashiko kwa sababu hawakutoa ufafanuzi. Huyo mnyama na huyo mtu anayeishi gerezani wanafanana kwa namna gani? Lakini wakaongelea jambo moja kuhusu ukaguzi maalum unaofanyika kule, kwamba waliweza kuvuliwa au waliweza kukaguliwa na kuweza kukalishwa kwa namna moja au nyingine ili waweze, yani ikiwa wazi. Mi nafikiri tuliweke sawa kwa maelezo yafuatayo. Jukumu letu kama jeshi la magereza ni uhifadhi salama wa mfungwa. Mfungwa anapoingia gerezani anatakiwa aingie akiwa salama na atoke akiwa salama. Usalama huo ni usalama wake yeye binafsi na usalama wa mfungwa mwingine aliyoko kando. Kwa hivyo yako matumizi ya vifaa mbalimbali na njia mbalimbali za kuhakikisha anaingia gerezani asiwe na kitu chochote cha kuweza kuhatarisha usalama wake yeye wala usalama wa mfungwa mwingine. Kwa hivyo hizo skana walizozitaja zitaweza kudetect chuma, zitadetect hiki, lakini gerezani mfungwa anaweza aingize chochote kile ambacho kinaweza kikawa na madhara makubwa kwake binafsi, kwa gereza au kwa mfungwa mwenzake. Na hili halifanywi kwa wao kama viongozi wa Chadema, linafanywa kwa kila mfungwa atakayeingia gerezani au mahabusu atakayeingia gerezani atakaguliwa. Na hili pia linakaguliwa, hata askari kuna namna yao ya kuwakagua. Akiingia gerezani awe katika hali ya kuhakikisha kwamba gereza linakuwa salama, mfungwa anakuwa salama na mazingira ya gereza yanakuwa salama kwa wale walioko ndani. Kwa hiyo huo utaratibu aliozungumzia ni utaratibu ambao unafanyika kidunia katika magereza mengi, kwa sababu ziko njia mbalimbali za kuhifadhi vitu ambavyo ni hatarishi. Kwa hiyo jeshi lina taratibu zake la kupata kitu chochote kitakachokuwa kimefichwa katika mwili wa binadamu. Na hili niliweke wazi, halitafanywa kwa mtu kwa kuzingatia kwamba yeye ni nani. Hapana, yoyote atakayeingia gerezani tutamkagua ili kuhakikisha anaingia akiwa salama, usalama wake binafsi, usalama wa gereza na usalama wa wale atakaowakuta mle ndani.
Naam, ni Amina Kavirondo huyo msemaji wa jeshi la magereza akizungumza na waandishi wa habari huko Dodoma. Mkusanyiko wa habari mbalimbali zilizotokea mchana wa leo zikiwemo zile habari za kimataifa pamoja na michezo na burudani ambayo utaisikiliza hapo baadaye. Mimi ni Chungarunza, karibu katika Dira ya Mchana. Jeshi la magereza nchini limetolea ufafanuzi baadhi ya hoja ambazo zimetolewa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema muda mfupi baada ya kutoka gerezani. Msemaji wa jeshi la magereza nchini SSP Amina Kavirondo ndiye aliyetolea ufafanuzi huo akiwa huko Dodoma mbele ya waandishi wa habari.
Ipo hoja ambayo imesema kwamba ndani ya jeshi la magereza watu wanaishi kama wanyama na magereza ni sehemu ya mateso, sio sehemu ya urekebishaji. Nadhani hoja hii haikuwa na ufafanuzi. Mtu akiishi kama mnyama anaishi vipi kama mnyama? Kwa vile hata wao wameingia pale wakiwa kama ni binadamu na wamehudumiwa na kutoka wakiwa salama. Sasa uthibitisho wa mtu kuishi kama mnyama ndani ya gereza haupo. Gerezani ni sehemu salama na jukumu letu mojawapo ni la kumpokea na kumuhifadhi mfungwa au mahabusu anaingia akiwa salama na kutoka akiwa salama. Sasa ulinganisho wa mtu aliyoko gerezani na kwamba anaishi kama mnyama umekosa mashiko kwa sababu hawakutoa ufafanuzi. Huyo mnyama na huyo mtu anayeishi gerezani wanafanana kwa namna gani? Lakini wakaongelea jambo moja kuhusu ukaguzi maalum unaofanyika kule, kwamba waliweza kuvuliwa au waliweza kukaguliwa na kuweza kukalishwa kwa namna moja au nyingine ili waweze, yani ikiwa wazi. Mi nafikiri tuliweke sawa kwa maelezo yafuatayo. Jukumu letu kama jeshi la magereza ni uhifadhi salama wa mfungwa. Mfungwa anapoingia gerezani anatakiwa aingie akiwa salama na atoke akiwa salama. Usalama huo ni usalama wake yeye binafsi na usalama wa mfungwa mwingine aliyoko kando. Kwa hivyo Yako matumizi ya vifaa mbalimbali na njia mbalimbali za kuhakikisha anaingia gerezani asiwe na kitu chochote cha kuweza kuhatarisha usalama wake yeye wala usalama wa mfungwa mwingine. Kwa hivyo hizo skana walizozitaja zitaweza kudetect chuma, zitadetect hiki, lakini gerezani mfungwa anaweza aingize chochote kile ambacho kinaweza kikawa na madhara makubwa kwake binafsi, kwa gereza au kwa mfungwa mwenzake. Na hili halifanywi kwa wao kama viongozi wa Chadema, linafanywa kwa kila mfungwa atakayeingia gerezani au mahabusu atakayeingia gerezani atakaguliwa. Na hili pia linakaguliwa, hata askari kuna namna yao ya kuwakagua. Akiingia gerezani awe katika hali ya kuhakikisha kwamba gereza linakuwa salama, mfungwa anakuwa salama na mazingira ya gereza yanakuwa salama kwa wale walioko ndani. Kwa hiyo huo utaratibu aliozungumzia ni utaratibu ambao unafanyika kidunia katika magereza mengi, kwa sababu ziko njia mbalimbali za kuhifadhi vitu ambavyo ni hatarishi. Kwa hiyo jeshi lina taratibu zake la kupata kitu chochote kitakachokuwa kimefichwa katika mwili wa binadamu. Na hili niliweke wazi, halitafanywa kwa mtu kwa kuzingatia kwamba yeye ni nani. Hapana, yoyote atakayeingia gerezani tutamkagua ili kuhakikisha anaingia akiwa salama, usalama wake binafsi, usalama wa gereza na usalama wa wale atakaowakuta mle ndani.
Naam, ni Amina Kavirondo huyo msemaji wa jeshi la magereza akizungumza na waandishi wa habari huko Dodoma.